أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika darasa letu la Ijue Nahjul Balagha na tukiangalia khutba nambari 91 ambayo inajulikana kwa khutba maarufu Khutbatul Al-Ashbah. Khutbatul Ashbah. Khutba hii imeitwa jina hili Al-Ashbah, yani ni viumbe ambao wana maumbile ya aina tofauti, wakikusudiwa malaika, kwa sababu ndani ya khutba hii Amir al-Mu'minin baada ya kuzungumza sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia amewazungumzia malaika jinsi gani wameumbwa na sifa zao mbalimbali. Kwa hiyo kapewa jina la Khutbatul Ashbah. Ni moja katika khutba ambazo ni nzito, ni muhimu na zinabeba madhamini nyingi, zina maana nyingi, zina mambo mengi. Khutba hii ambayo ameitoa Amir al-Mu'minin katika Masjidi al-Kufa, katika mimbari ya Kufa, ikipokewa na sahaba ambaye anaitwa Mas'adatu ibn Sadaqa. Huyo ameipokea kutoka kwa Imamu Sadiq Jafar ibn Muhammad salatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Sadiq anasema kuhusu hutuba hii annahu kala khataba Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam bihadhihi alkhutba ala mimbari al-Kufa, akiwa katika msikiti wa Kufa katika nchi ya Iraq, katika msikiti ambao yeye mji ambao alikuwepo Amir al-Mu'minin. Inshallah razakanallahu ziyaratahu hadha al-makan al-muqaddas. Sababu ya kutoa hutuba hii anasema kwamba anna rajulan atahu faqala lahu ya amira al-mu'minin sif lana rabbana mithla ma narahu, sif lana rabbana mithla ma narahu ayanan linazdada lahu hubban wa bihi ma'rifa. Huyu bwana alikuja kwa Amiri al-Mu'minin akamwambia kwamba kama alivyofanya Hammam katika Khutbatul Muttaqin, alimwambia Amiri al-Mu'minin, ya Amir al-Mu'minin sif li al-muttaqin kaanni anzuru ilayhim. Alimwambia kwamba ya Amir al-Mu'minin, hebu nipe sifa za waumini, kutokana na zile sifa tu kinitajia nitampata kama muttaqi, mcha Mungu amesimama mbele yangu kutokana na zile sifa. Na huyu bwana yeye alikuja akamwambia Amir al-Mu'minin, naomba unisifie sifa za Mungu kutokana na zile sifa kama vile nitakuwa picha ipo mbele yangu vile, kwa kupata zile sifa zake. Sif lana rabbana mithla ma narahu ayanan, lakini kwa nini? Ili iweje? Linazdada lahu hubban wa bihi ma'rifa. Anasema ili tuzidi kumpenda na tuzidi kumtambua, tumjue Mungu ni nani. Si jambo baya.
Kwa sababu tunaambiwa awwalu dini maarifatuhu, yani mwanzo wa dini ni kumtambua Mungu. Na Mungu utamtambua vipi? Humuoni, kutajiwa zile sifa. Kwa kutajiwa zile sifa za Mungu utajua huyu kweli ni Mungu, kwa sababu sifa hizi hawezi kusifika nazo mwanadamu wa kawaida. Vile vile Bwana Mtume Muhammad salatullahi wasalamuhu alaihim, sisi hatujamuona, hatumtambui, lakini tunafanya nini? Tunatajiwa sifa zake. Kupitia sifa zake tunazotajiwa kwenye baraza nje. Wakana sallallahu alaihi wa alihi wasallam shadid alhaya wa tawadhu yakhsifu nahlahu. Tunatajiwa hizo sifa, yakhsifu na'lahu wa yarka thawbahu. Alikuwa akishona viatu vyake mwenyewe, akiishona nguo yake ikifumka. Wa yahlubu sha'tahu, akikamua maziwa mbuzi zake mwenyewe. Kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam shadid alhaya watawadhu, mwingi wa haya na unyenyekevu. Kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam akmala nnas, mlango wa 16 huo, akmala nnas khalqan wa khuluqan dhadhatan wa sifatan. Sifa za mtume tunatajiwa. Kwa hiyo ukitajiwa tu hizi sifa, anasema mtume yuko hivi, mtume yuko hivi. Alikuwa akiona mbele kama anavyoona nyuma, akiwaambia masahaba zake, la, nyinyi msikae nyuma yangu, msililinde, sihitaji bodyguard, kwa sababu mimi naona uko nyuma kama ninavyoona mbele. Wa kana yakulu li ashabi khallu dhahari, wacheni mgongo, sitaki bodyguard. Kwamba ukitajiwa hizi sifa unaona kwamba huyu si kiumbe wa kawaida. Kwa hiyo time nyingine unatajiwa sifa tu za mtu, alafu unatengeneza mtu mbele yako. Hujafika Zanzibar, lakini unatajiwa tu, ukienda Zanzibar utakuta njia ziko hivi, kuko hivi, tayari unaleta mji mbele yako. Mwingine yuko hapa anakusifia Marekani, hajafika, lakini anakutajia zile sifa za Marekani. Fahadha ar-rajul yati ila amiri al-mu'minin yaqul lahu ya amira al-mu'minin sif lana rabbana, hebu tupe sifa za Mungu, Mungu wetu. Sif lana rabbana, hebu tumsifu Mungu, mtaje Mungu ili pate nini? Asema mithla ma narahu ayanan, lamu ta'lili li nazdada lahu hubban, lamu ta'lili ili tuzidi mapenzi, hubban maf'ulun li ajli, linazdada lahu hubban, kwa ajili tuzidi mapenzi kwake, wa bihi maarifa, halafu vile vile tupate kumtambua zaidi, kwa sababu wewe Amiri al-Mu'minin unatuambia awwalu dini maarifatuhu, kwanza ni kumjua Mungu. Mungu ili tumjue lazima tupate ausaf, tuelezewe Mungu, na wewe ndio unamjua Mungu zaidi kuliko sisi, kama alivyosema salawatullahi wasalamuhu alayhi Bwana Mtume anamwambia ya Ali, la ya'rifu Allah illa ana wa anta, ewe Ali, hamtambui Mungu kiukweli kweli isipokuwa mimi na wewe. Ya Ali la ya'rifu Allah illa ana wa anta wala ya'rifuni ahad illa Allah wa anta ya Ali, wala mimi hanitambui isipokuwa Mungu na wewe ndio unanitambua.
Kwa hiyo kwa vile wewe Ali unamtambua zaidi Mungu, hebu tupe sifa linazdada lahu hubban, ili tuzidi mapenzi ya Mungu, lakini si mapenzi tu, wa maarifa, na tumjue. Amir al-Mu'minin alisikia hili swali mbona zito, faghadhiba, akakasirika kidogo. Wewe unataka umjue Mungu kama vile watu wa Musa walipotaka walimwambia vipi? Hebu tumuone kwenye Qur'ani kule. Walimwambia vipi? Walitaka vipi wale jamaa? Walimwambia vipi Musa? Arina Allaha jahara, tumuone wazi wazi. Walitaka hivyo wao. Wao walitaka wamuone wazi wazi. Hawa hakutaka wamuone wazi wazi. Kwa sababu hilo haliwezekani. Walitaka wapewe sifa. Walitaka wasifiwe, watajiwe zile mambo alionayo Mungu, yukoje, uwezo wake, ukamilifu wake. Walitaka hayo. Wao hawakutaka wamuone jaharatan kama alivyotaka jamaa wa Musa. Hawa ni imani thabiti. Wao wanataka wazidi imani yao. Linazdada lahu hubban wa bihi ma'rifa. Faghadhiba, lakini akasema hakuna shaka. Wanada as-salatu jamia, ikanadiwa swala, watu wakajaa msikitini. Masjid al-Kufa ni msikiti mkubwa, wakajaa watu msikitini. Fajtamaa an-nas hatta ghadha al-masjid bi ahlihi, mpaka ghadha yani ukafurika. Fasaida al-minbar wa huwa mutaghayyir al-lawn, rangi imebadilika. Amir anataka kumzungumza Mungu. Fahamida Allah wa athna alayhi wa salla ala nabiyyi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Thania bi'ala aswatikum. Amir al-Mu'minin akaanza kwanza na kumzungumza Mungu. Alhamdulillah alladhi la yafiruhu al-man'a wal-jumud. Alhamdulillah alladhi la yafiruhu, yani biduni shadda, usisema la yafiruhu, la yafiruhu biduni shadda, alman'u waljumud. Akaanza kumsabihi Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye akasema namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye yafiru min fi'li wafara, yafiru, hakumzidishi, hakumuongezei. Namshukuru Mungu ambaye hakumuongezei kule kuzuia kwake kutoa, wala aljumudi, wala ugumu. Kuto kutoa hakumuongezei utajiri, bimaana ubakhili haumuongezei utajiri Mungu. Sisi wanadamu tukiwa na fedha ili ziweze kubakia tunafanya ubakhili, hatutoi, hatusaidii watu kwa sababu zitapungua. Lakini hapa Amirul Mu'minin anasema namshukuru Mungu ambaye kutoa kwake, kuzuia kwake, akisema na hampi mtu, si kama kufanya hivyo utajiri wake utaongezeka, la, huwa al-ghaniyul aghniya. Namshukuru Mungu huyu ambaye akitoa hapungukiwi, na akizuia kutoa haongezeki utajiri, kwamba leo siwapi riziki ili hazina yangu ijae vyakula. Mungu afanye hivyo. Amiri Mu'minin anamshukuru Mungu huyu Alladhi la yafiruhu alman'u waljumud. Lakini vile vile bila aks, wala yakdihi al-i'ta'u waljud, wala hafilisiki kule kutoa kwake, hakumfilisi. Akiamua kutoa yeye hafilisiki, anabakia kuwa ni tajiri tu. Akizuia hatajiriki, na akitoa hafilisiki, hazina yake haishi. Hata aseme atupe sote tuwe mabilionea, yeye atabakie kuwa ni tajiri Mungu. Lakini mimi na wewe ukiwa na 10,000 unaiangalia mara tatu tatu haijadondoka. Ukimpa mtu 1000 unasema hujakosea, sijampa 2,000, lakini yule au la, au hutoi kabisa. Una 5,000 lakini una njaa, hutoi 1000, ukaenda ukanunua mwogo ukale. Ubakhili, huna uhakika, unahisi kwamba hutopata tena kesho. Ndio maana mwenyewe anatuambia innal bukhla waljubna walhirsa gharaidhu shatta yajmauha suu dhanni billah. Ubakhili, mtu bakhili huwa anamdhania Mungu vibaya, anahisi kwamba Mungu hatompa akitoa ile alionayo. Sasa Mungu yeye hayuko hivyo, yeye anatoa tu, anatupa tu. Wala yakdihi al-i'ta waljud. Kwa nini? Amir Mu'minin anasema idh kullu mu'ti muntakisun siwahu, kila mtoaji hupungukiwa isipokuwa yeye. Kila anayetoa hupungukiwa isipokuwa Mungu. Mungu hapungukiwi, khazina yake haishi. Idh kullu mu'tin muntakisun siwahu, isipokuwa yeye Mungu hapungukiwi, haishiwi neema zake. Wa kullu mani'in madhmumun, wa kullu mani'in madhmumu ma khalahu, na kila mwenye kuzuia, mwenye kuwanyima watu, mtu huyo anachukiwa. Mtu akiwa bakhili anachukiwa, isipokuwa Mungu. Mungu akizuia na hikma. Akisema simpi Muhammad Abdi utajiri, ana hikma. Anajua nikimfanya Muhammad Abdi tajiri simpati tena kusimamia hauza. Nikimpa huyo akawa tajiri, hatosomesha tena, atashughulika na utajiri wake na biashara, lakini amfanya hivi hivi, amiliki pesa yake ya kula tu. Mungu ana hikma. Simpi huyu mbwana huyu mtoo amiliki gari kwa sababu atagonga watu, atawadhereu watu, na mwacha hivi hivi atembelee baskeli. Anajua, ana hikma. Anajua huyu Abdau tukimpa baskeli huyu pia atakuwa na fujo, acha atembee hivi hivi na miguu mpaka ndara zilike, asimiliki hata baskeli, hivi hivi apekue pekue. Ana hikma. Idh kullu mani'un madhmumun ma khalahu, kila mwenye kuzuia, mwenye kuwanyima watu anachukiwa isipokuwa yeye Mungu. Mungu hachukiwi. Alafu Amir Mu'minin anasema wa huwa almannanu bifawaidi ni'ami. Almannan ni yule anatoa bila mipaka, ni mwenye kutoa bila mipaka, anatoa bila ya kiasi. Almannan anatoa bila kuombwa, bila sababu yoyote. Lakad manna Allah, angalia Mungu, lakad manna, amekufa ihsani kubwa, amewafanyia ihsan Mungu.
Ametufanyia ihsani kwa kutuletea mtume. Kwa hiyo wa huwa almannanun, mtoaji, bifawaidi ni'ami wa awaidi almazidi walqisami, anatoa kwa ziada na anagawa kila anayehitajia, kafiri, mwenye dini, aso dini, anayemtaka Mungu, anayemkataa Mungu, Mungu anampa, anamgaia. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Angalia jawabu la Amiri Mu'minin. Kwa sababu iyaluhu khalaiku, kwa sababu yeye watoto wake ni hawa viumbe, anawalea, lazima awalishe, lazima awavishe. Iyaluhu khalaiku, kwa sababu ni watoto wake, watu wake. Tukisema watoto hatuna maana watoto wa kuzaa, la, kwa sababu ndio anayewalea. Iyal, viumbe hivi, yana ndio anavyo, yeye ndo anatulisha, yeye anatuvisha. Kwa hiyo hana sababu fulani akimkera yeye atampa, atamwasi maasi yote, asubuhi atamruzuku, ukitoka utaenda utakunywa, utamwasi maasi unayotaka, asubuhi unapata riziki yako vile vile, haipungui. Kwa nini? Kwa sababu ni hili iyaluhu alkhalaiq, lazima awape, kwa sababu yeye ndo anatutizama, yeye ndo anatusimamia, yeye ndo anatugaia. Dhamina arzaqahum, Mungu amezamini riziki zetu. Dhamina arzaqana, Mungu amedhamini riziki zetu. Hili tayari ndio maana Amiri al-Mu'minin katika sehemu nyingine anashangaa mwanadamu, lile ambalo Mungu amemdhamini yeye ndo anakufa nalo, lile ambalo Mungu amedhamini kwamba tutalipata sisi ndo tunakufa nalo, sisi ndo tunapoteza nalo muda, sisi ndo kwa jambo hile tunaacha kila kitu kwa kitu ambacho Mungu ameshaweka dhamana. Mungu ameshaweka dhamana, sisi wewe utakula tu kwa njia yoyote. Kwa nini? Riziki yako ipo. Si ndio hivyo Amiri al-Mu'minin anatuambia katika khutbatul muttaqin, waqasama ma'aisha wa wadahum min ad-dunya mawadhi'ahum. Mungu ameshagawa na duniani kila mmoja amwekea sehemu yake. Kwa nini upambane kupita kiasi? Sa lile ambalo Mungu ametulazimisha tulifanye. Ibada ametuwekea wajibu, ametaka lazima tumwabudu, ametaka lazima tumtambue. Hili ametaka lazima sisi tulifanye, lakini sisi hatupambani nalo. Tunapambana na lile ambalo tayari ameshatuambia hili utalipata, kula yako wewe ipo, hutokufa njaa. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Fakati lilobakia, inna dabbata fil ardi tasaa ila rizqiha. Bas lilobakia ni ile kwamba wewe tu unaiendea ile riziki yako, lakini hutopata zaidi ya ile riziki yako. Mungu ameshaka ahadi ndani ya Qur'an, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu wasalamuhu alayhi akasema, lau kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr takhadu husaman wa taruhu butanan. Lau kuntum, laiti mngalikuwa nyinyi, tatawakkaluna ala Allah, mnatawakkali kwa Mungu, haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea Mungu. Ingekuwa nyinyi mnamtegemea Mungu kisawasawa, kiukweli, hamna viji mambo vingine pembeni, hamna basi pengine nsipate hivyo.
Lau kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr, angaliwapeni riziki kama anavyowapa riziki ndege vile. Vipi? Taruhu husama, wanatoka matumbo yamesinyaa, wakirudi wataudu butanan, matumbo yamejaa. Hivi ndege akitoka wale njiwa grupu huwa ana shamba maalum anaenda asubuhi, wale waliofuga njiwa wale, mimi nimefuga njiwa sana. Sasa wale akitoka asubuhi nawafungulia tu, au wanaruka wanaenda zao huko mpaka jioni wanarudi. Hivyo wakuwa wanaenda kwenye shamba la mtu, ameliandaa shamba lao ama vipi? Basi Mungu awaruzuku wale ndege, atuache sisi ambao wanatuambia walakad karramna bani adam. Sisi ndio viumbe vitakatifu vya Mungu hapa ardhini. Mashekhe, sisi si ndio viumbe vitakatifu vya Mungu, si ndio kiumbe bora. Walakad karramna bani adam wa hamalnahum. Halafu Mungu akatubebesha haya masuhulia yote ambayo yapo kwenye nchi kavu na baharini, akatubebesha sisi. Warazaknahum min at-tayyibat, akaturuzuku vitu vizuri vizuri, anasema Mungu. Sisi ndio viumbe bora. Hivi awape ndege, awape wadudu chungu wanaokaa chini ya mawe, atusahau sisi ambao ndo tunabeba masuhulia ya ulimwengu huu. Tutakuwa tuna matatizo sisi wenyewe. Ukihisi kwamba leo hauza tupo hapa hauza, alafu hatufanyi makosa dhahiran, anasema dhahiran hatumwasi Mungu, hatujui batin. Dhahiran tunasema hatumwasi Mungu, halafu tumeshinda njaa, hatujala siku nzima, tutakuwa tuna matatizo. Lau kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu husaman wa taruhu butanan. Angaliwaruzuku kama vile anavyowaruzuku ndege. Taghdu husaman, wanatoka hali ya kuwa matumbo hayana kitu, wataruhu wataudu butanan, au wataruhu butanan, na wanarudi hali ya kuwa wamevimbiwa. Butana yani matumbo yako juu, butana min albatni, matumbo yako juu, vitumbo vimesimama kama vile ukisha kupiga ugali na maji ya baridi vile, unajisikiaje? Tumbo kinasimama kidogo. Butana. Amiri al-Mu'minin anasema kwamba Mungu ameshafanya hivi, dhamina arzaqahum, amedhamini riziki zetu, hakuna tatizo. Yani mara ngapi, nani alifikiria jana Sungwi sisi kama takula pilau kule kule? Mlipotoka hapa nyinyi mnapanda magari, naambia nani alijua kule takula pilau? Kuna mtu alijua? La. Sisi tunatoka hapa tunaenda kuzika. Yani ni ndio hivyo Mungu anavyotoa riziki. Ndio hivyo yani, tumefika kule tumezika, tumebia pilau na maji safi kabisa. Hivi ndio riziki inavyokuja yani. Tumeenda kuzika, tumemaliza kuzika, ilikuwa tupande gari turudi na njaa yetu. La, tukabia pilau kule. Hadha huwa. Hili ndio analizungumza Amirul Mu'minin. Dhamina arzakahu, ameshaweka dhamana. Sisi tupambane na kumtii, tupambane na ibada, tusipambane na kutafuta sana dunia, tusipambane yani. Fanya kile ala kadiri upate nafasi ya ibada zaidi. Iwe dunia una nafasi, lakini vile vile una muda wa kumkumbuka Mungu. Yaani isiwe siku nzima, basi muda wa kumkumbuka Mungu ni dakika 10 tu, kwa sababu ukizigawa Pengine swala zetu tuipe kila swala dakika 5, ma fi mushkila, khalina utii 5 daqaiq, khalina jal 10 daqaiq. Kila swala tuipe dakika 10. Kila swala yetu tunaoswali hapa iwe ile ndefu zaidi ya Maulana hapa, tuipe dakika 10. Swala 5 tutakuwa tumetumia dakika ngapi? 50. Swala 5, si ndio? Na asubuhi pia tuipe 10, yani raka 2 zile. Yani hii ndio inatosha. Yani katika masaa 24 dakika 50 tu za kumkumbuka Mungu. Ha? Hii ndio itakuwa yale malengo ya kuumbwa kwetu katika mgongo wa ardhi tumeyatimiza kwa Mungu. Yani dakika 50 tu, hupati muda wa kusoma Quran ukakaa angalau ukapata aya 50, hupati muda wa kufanya tasbih kwa siku angalau ukasema la ilaha illa Allah mara 100, hupati muda huo. Hupati muda hata swala mustahabbat hupati. Halafu masaa 23 katika kwa sababu dakika 50 hatajatimia. Masaa 23 yote unafanya nini? Hapa ukiagawa pengine masaa 6 umelala. Masaa 6 ya kulala, nusu saa ya kula mchana, nusu saa ya kula usiku, nusu saa ya kula asubuhi, lisali moja na nusu. Mimi hapa nusu saa, nusu saa kula. Umri umeimaliza, na utajikuta umri mwingi umemaliza kwa kulala na kwa mambo mengine. Umemwabudu Mungu kwa siku dakika 50. Wakati Mungu anasema vipi? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hadha huwa hadaf. Hadha huwa hadaf. Sasa hili lengo tumeliweka pembeni la kuja ulimwenguni. Tunapambana na kutafuta dunia. Ukisha kujenga, tuseme umetafuta, umekuwa milionea, alafu zile milionea unafanyia nini? Unajenga nyumba nzuri. Utajenga nyumba nzuri ya kupita kiasi. Alafu si baada ya miaka 70 utakufa, utaiacha? Tukupe miaka mingi kama marhum Sheikh Abdullah Seif, Mungu amrehemu, upate miaka 95, 98, mingi. Si mzee, alafu tumeenda kumzika Nong'ole pembeni ya msikiti wake. Sasa kama ingekuwa na gorofa, hilo gorofa ungekuwa nafanya nini sasa? Yeye yuko kwenye ardhi. Lakini Abdullah Seif ametuachia msikiti pale Nang'ole. Tukenda pale tunamkumbuka Abdullah Seif. Hani allahu, hani allahu. Hajapambana kutafuta dunia Sheikh Abdullah, na angetaka angeitafuta na angeipata. Sheikh Abdullah amepambana, mashia wa Kiafrika wakapata magorofa cha ng'ombe pale, magorofa yakajengwa kwa saini yake alotia Uingereza, lakini gorofa lile yeye hakukaa, akakaa zake Mnang'ole kwenye banda lake la udongo, akakaa kwake Chamanzi kwa nyumba yake, hata umeme anakufa haina, ambaye amesaini waumini wajengewe gorofa. Sheikh Abdullah Seif hani'an lahu, hakupambana kutafuta dunia, kwa sababu hii Mungu ameshadhamini, na alikuwa halali njaa, riski tayari. Yeye alipambana kumtafuta Mungu, kutafuta husnul khatim, kutengeneza akhira. Na hii ndio malengo mashekhe, kutengeneza akhira yetu, kutengeneza mwisho mwema, kutengeneza lile ambalo litabakia milele, kuachana na hile ambalo Sisi hatutobaki kwa ajili yake, wala hili tunalolitengeza halitobakia kwa ajili yetu. Sijui umefahamu hicho Kiswahili? Ile nyumba ya ghorofa ile haitobaki kwa ajili yako wewe, wala mimi sitobaki kwa ajili ya ile nyumba. Bimaana sote wawili tutaondoka. Amma al-akhira la, akhira itabakia, nyumba ya akhira itabakia. Hiyo ndio inatakiwa niiandae. Ndio maana Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anasema dhamina arzaqahum wa qaddara aqwatahum. Angalia maneno hayo, na amekadiria aqwata, kut, chakula. We huwezi kula kilo nzima, utafanyeje peke yako? Alawi Sharifu, ule ulavyo kilo nzima huwezi kuila, unaweza peke yako? Abadan. Ameshakadiria we kilo yako ni robo kilo, robo kilo tu. Kwa hiyo hata kama uwe bilionea utakula ile ile robo kilo. Lakini mwingine bilionea akikaa akikata kipande cha embe na papaya ameshashiba, anasema tumbo limejaa. Sasa ile pesa si utumie uvae ule vizuri, kwani starehe si ndio hapo kwenye kula, kuvaa na kuoa, na hakuna zaidi ya hapo. Intaha, yani intaha. Kwa hiyo mwingine kula hawezi, ana kila kitu lakini anasema mimi kwa kweli litumbo silisikii, kipande cha tofaa tu nishashiba. Na milionea huyo. Kuku si mwezi mimi, paja moja basi tosha. Antilie kijiko kimoja tu cha wali kinanitosha mimi. Kadara akwatahum, amekadiria vyakula vyao Mungu. Huwezi kumchukua ndege ukampa maharage yale hapo, abadan, haingii. Umweke kidege hapo alafu ukamchukulie maharage umweke nini? Mabichi. La, yule umpe mtama, umpe uwele, si ndio? Taktuluhu wa illa kaddara aqwatahum, amekadiria vyakula vyao, amekadiria vyakula vyetu. Lakini nzuri zaidi, wanahaja sabila raghibina ilaihi. Kwa wale watu wa Mungu kama kina Abdullah Saif, Mungu amrehemu, nahaja awdaha tarika liusuli ilaihi, ameweka wazi njia ya kumfikia yeye. Amir al-Mu'minin amesema pamoja na yoyote hayo, lakini wanahaja sabila arraghibina ilaihi, wale wenye tamaa, wenye malengo, wenye raghba ya kutaka kufika salama kwa Mungu, amewawekea njia nyeupe safi, haina mashaka, haina mashaka. Mungu ameweka wazi njia nzuri ya kumfikia Mungu, ametuwekea, ametuainishia baya lipi, zuri lipi, ametuwekea wazi kwa Qur'an, vitabu, kwa mtume mwenyewe kuja baada ya mtume, maimamu wataharifu. Wanahaja sabila raghibina ilaihi watalibina ma ladaihi. Ajib, na wale wanaoyataka yale yaliyoko kwa Mungu. Watalibina ma ladaihi, na wale wenye kuyahitajia yale yaliyoko kwa Mungu. Kwanza wale wenye raghba ya kufika kwa Mungu, lakini si kufika, wale wenye kutaka yaliyokuwepo kwa Mungu, pepo nzuri, Firdaus, hurul ain, inna ansha'nahunna insha'a Waj'alnahunna abqara uruban atraba. Ha, liman haula? Li ashabi yamin, wale wenye kuhitajia haya Mungu ameweka njia wazi. Watalibina ma ladaihi, ameweka njia kwanza ya kufika kwake vizuri kwa Mungu ni kupitia Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alayhim. Mungu akatuwekea njia, tukitaka pepo tufanyeje? Tukitaka mahurul ain tufanyeje? Tukitaka maisha ya milele mazuri yalikuwa hana matatizo tufanyeje? Mungu ametuwekea wazi kupitia maimamu, kupitia Quran, kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nukta ya mwisho tumalize kipande cha leo. Amir al-Mu'minin anamaliza walaisa, kalia nukta hii, walaisa ma suila biajwada minhu mimma lam yusal. Walaisa ma suila biajwada minhu mimma lam yusal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio yale aliyoombwa ndio anatoa zaidi kuliko yale ambayo hajaombwa. La, Mungu anatoa zaidi yale ambayo hajaombwa. Nani aliyemuomba Mungu aishi umri wa miaka 50? Nani aliyemuomba? Hakuna. Nani aliyemuomba Mungu tanafus? Hakuna. Lakini anatupa hewa tunapumua. Nani aliyemuomba Mungu asubuhi ampe uzima na afya? Hakuna. Lakini anatupa. Walaisa ma suila biajwada minhu mimma lam yusal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kama vile alivyoviombwa vile ndo anatoa zaidi, yale anayoombwa na waja wake ndo anatoa zaidi. La, bali yale aliyokuwa hajaombwa ni mengi zaidi anayotoa kuliko anayoombwa. Bali time nyingine wewe unamuomba kitu yeye anakupa kizuri zaidi, au la, unamuomba kitu anakuondolea balaa kubwa zaidi ambalo lilikuwa ulipata, au unamuomba kitu pengine kitu kile kina shari na wewe hujui, Mungu anakuepusha, hakupi, anakupa chenye kheri na wewe. Walaisa ma suila biajwada minhu mimma lam yusal. Sio kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoombwa ndio vingi ametoa kuliko vile ambavyo hajaombwa. Abadan, Mungu anatoa zaidi, kama tunaomba katika dua, tunaomba katika dua, katika dua Rajabia, tunaomba katika dua ya man yu'ti alkathiran bilqalil, anatoa vitu vingi zaidi kwa machache yetu sisi. Sisi tunaofanya kwake ni machache, leo anatupa mengi zaidi. Ya man yu'ti man sa'ala, ewe ambaye unampa yule anayekuomba, lakini sivyo. Wa man lam yas'aluhu tahannunan minhu wa rahma, kutokana na tahannunan, huruma yako kwake, upole wako kwake, tahannunan minhu wa rahma, a'tini bimas'alati iyak, unamwomba Mungu. Walaisa ma suila biajwada minhu mimma lam yusal. Insha Allah tusimame hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kushikamana na yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, lakini vile vile atupe nguvu ya kuyaacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Allahumma Arzuqna tawfiq at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfan al-hurma. Akrimna bil huda wal istiqama. Saddid alsinatana bis-sawabi wal hikma. Imla qulubana bil ilmi wal ma'rifa. Tahhir butunana min al-harami wash-shubha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.